Kisha kijiji hicho kinapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Serikali katika mwaka huu wa fedha 24/25 itachimba kisima kirefu kwa ajili ya kupata chanzo cha uhakika cha maji kwa ajili ya kijiji hicho. Baada ya kisima hicho kukamilika, kazi ya usanifu wa miundombinu ya usambazaji maji pamoja na ujenzi wa mradi katika kijiji hicho utafanyika kwa mwaka wa fedha 25/26.
Mheshimiwa Nusrat.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa nafasi na pamoja na maswali ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Hata hivyo Mheshimiwa Waziri, niwapongeze sana serikali kwa sababu tangu hili swali limekuja wamekimbizana kwa kweli, na nimepata hata majibu huko, kunajua kuna vitu vinaendelea tayari. Kwa hiyo jibu nataka nikuhakikishie ni la ukweli kabisa na kuna vitu vinaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, maswali yangu mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati serikali inasema kwamba watachimba visima vile vitano kila jimbo, gari ambalo litakiwa likachimbe visima mkoa wa Singida liliazimwa kwa muda kwenda Simiyu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, natamani kufahamu kwa sababu bado jimbo la Singida Mashariki lina shida ya maji, kata za Kikio, kata za Misugha, bado kuna shida ya maji. Kwa hiyo kwa nini sasa serikali wasiongeze gari moja la ziada? Kwa sababu na sisi kwa nia njema tuliwaazima Simiyu. Kwa nini wasiongeze gari moja sasa lije kuongeza nguvu Singida, lakini pia hususan Singida Mashariki? Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la pili, kata ya Isuna katika kijiji cha Ititimo kule Kidabukanje kule kwetu, mpaka sasa hivi kuna wakazi zaidi ya 500 pale, na nikwambie jimbo la Singida Mashariki kuna muda hapo walikatazwa kuchangia, kujichanga kwa ajili ya kuongeza kutoa nguvu zao kufanya maendeleo kwa miaka iliyopita kama 9 hivi. Sasa hivi watu wameinuka, wanaweza kujichangisha wakajenga hata maboma. Kwa hiyo kuna mambo yanaendelea pale na wananchi wameinuka sana, lakini bado wanashare maji na fisi. Kule kwetu bado kuna fisi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kuongozana na mimi kwenda kule Kidabukanje, Ititimo, Isuna kule kwetu Singida Mashariki, ili aende akawasikilize wale wananchi, wamwambie mwenyewe na pengine ajionee maji wanaokunywa wananchi wetu kule, ili sasa pengine achukue hatua. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nusrat Shabani Hanje kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Nusrat kwa kazi nzuri sana anayoifanya kwa kuwakilisha wananchi, hasa wakina mama, ambapo ndio ajenda kuu ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumtoa mama ndoo kichwani. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa Singida mkoa mzima, ni zaidi ya bilioni 100 imewekezwa katika mradi wa miji 28 ambapo unachukua Singida, Manyoni pamoja na Kiomboi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo yote ni zaidi ya bilioni 18.3 imetengwa kwa ajili ya mkoa wa Singida kuhakikisha kwamba katika maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja ni maeneo ambayo yatapitiwa katika miradi hiyo, na tunaamini kwamba zaidi ya miradi 43 inayoendelea inapokamilika tunaanza miradi mingine. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye upande wa swala la kuongozana na Mheshimiwa mbunge, serikali siku zote dhamira yake ni kuwafikia Watanzania ambao wana changamoto ya maji ili kwenda kujionea ukubwa wa tatizo na kuchukua hatua stahiki. Niko tayari kuongozana na Mheshimiwa mbunge kama ambavyo ameomba. Lakini vile vile kuhusu gari, Mheshimiwa Naibu Spika, Daktari Samia Suluhu Hassan alinunua magari zaidi ya 25 ambayo kila mkoa ana gari lake. Na vile vile katika mradi wetu na programu ya visima 900, Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwa ma-RM wote kuhakikisha kwamba pamoja na kuwa na gari la serikali, lakini tutaweza kutumia magari ya wakandarasi wengine ili kuhakikisha kwamba tunaharakisha mradi huu wa visima 900 ili uweze kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, tutafanyia kazi na kuhakikisha kwamba wananchi wa Singida wanapata huduma ya maji safi na salama. Asante sana.